Msichana, ukijikuta kwenye situation ambayo biashara zako haziendi, pesa haikai, yani unapata pesa, matatizo yameshatokea, inabidi utoe pesa, yani mambo yako kifupi hayaendi, mahusiano ni mabovu, yani wewe kila ukikutana na mwanaume utofauti ni majina na makabila tu na rangi, huyu mweusi huyu mweupe, lakini sifa ni zile zile. Yani umekuwa ni mtu wa kustruggle, ni ofisini, colleagues, ni yani ni tafurani, ni magomvi, yani wewe ndio una chances za semina zinatoka, wewe huonekani, yani mambo ya wenzako yanaenda, lakini wewe ya kwako ni kama yamesimama. Watu wanakuona like, yani unakutana na watu yani ni kama mlikuwa nao, ni kama ulishawahi kuwa adui yao miaka ya nyuma iliyopita na ndio mmekutana, yani watu wanakuchukia tu with no reason. Hii hali ya kila mara kwenye mahusiano, wewe unavutiaga wanaume ambao yani ni problem. Problem, they don't want peace, they want problems. Dia, usikimbilie kubadilisha wanaume. Kuna wadada unasikia mimi tu nina mkosi, bora tu niwe na date tu mwanaume, yani nabadilisha tu nabadilisha tu. Kubadilisha wanaume haitakusaidia msichana, kwa sababu kila utakavyokuwa unabadilisha wanaume ndio hiyo unaenda kukutana na the same same men. Utofauti ni majina na makabila na rangi, huyu ni mweusi, huyu ni mweupe. Unachotakiwa kukifanya, work on yourself. Hebu jifanyie kazi, jifanyie tu kazi, take your time, safisha mwili wako, safisha mwili wako, jifanyie affirmation. Safisha mwili wako, jifanyie affirmation, manifest maisha unayoyataka. Yani it's all about energy. Narudia tena, hiki kitu nimeshakisema sana. It's all about energy. Yani wasichana wengi, mtu anakimbilia kubadilisha wanaume, mtu anakimbilia kusema nimelaaniwa. Hapana, energy.